Michael Jackson kama tunavyomfahamu alizaliwa mwaka 1958 mwezi wa 8 huko Indiana, USA. Michael Jackson ni mtoto wa nane katika familia iliyobarikiwa vipaji vikubwa sana, ambapo kitu hicho kilipelekea kuunda kwa kundi maarufu la Jackson 5, ambapo yeye alijiunga na kaka zake kuanza rasmi shughuli za kimuziki mwaka 1960. Mwaka huo huo Michael Jackson alikuwa na umri mdogo sana, lakini kipaji chake ama kipaji alichokuwa nacho kilipelekea kushangaza ulimwengu, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa kinara katika kundi hilo ambalo liliundwa na familia ya Michael Jackson ilikuwa inajulikana kama Jackson 5. Katika kundi hilo hilo yeye ndiye alikuwa anaonekana kama kinara katika kundi hilo, ambapo kundi hilo lililoundwa na familia lilipata umaarufu mkubwa sana dunia nzima. Joseph Jackson huyu ndiye baba mzazi wa watoto hao waliounda kundi la Jackson 5. Michael Jackson alipata umaarufu mkubwa sana akiwa ndani ya kundi hilo la Jackson 5. Michael Jackson alifanikiwa kuzunguka dunia nzima kwa kufanya tour, huku wakiwa wanasumbua na vibao vikali kama ABC, Can You Feel It, Shake Your Body, bila kusahau na kibao kilichokwenda kwa jina la I'll Be There. Kusema kweli, kikundi hilo ambalo liliundwa na familia ya Jackson alisumbua sana mnamo mwaka 1970. Yani ilikuwa ni grupu ambao lilikuwa linasumbua sana ulimwengu, kwa kuwa walikuwa wanafanya vizuri sana kutokana na ngoma zao, kutokana na maisha yao na vile vile kutokana na uchezaji wao. Walikuwa wanasumbua sana kipindi hicho akiwa na umri mdogo sana tu. Michael Jackson akiwa ndani ya grupu hilo hilo la Jackson 5, lakini alikuwa pia akitoa ngoma zake ambazo zilikuwa ni yeye kama yeye, yani alikuwa anatoa ngoma zake yeye binafsi nje na kundi hilo ambalo liliundwa na hiyo familia ya Jackson 5. Mnamo mwaka 1979 Michael Jackson alitoa album ambayo ilijulikana kwa jina la Off the Wall. Ni album ambayo ilifanya vizuri sana mnamo huu mwaka 1979. Albamu hiyo hiyo ilifanya vizuri na ilisuuza sana mioyo za watu. Kusema kweli ni album ambayo ilipendwa sana na watu. Mwaka huo kipindi anatoa hiyo album, ni album ambayo ilifanya vizuri, ambayo ilisababisha Michael Jackson aweze kupata show nyingi sana hapa dunia nzima. Kipindi Michael Jackson ametoa hiyo album ambayo ilitoa mwaka 1979, ilikuwa ni album ambayo watu walidhani kwamba Michael Jackson atakuwa amefikia climax. Kumbe hakuna mtu ambaye anaridhika na mafanikio anapofikia hatua fulani ya kimaisha. Kumbe ndipo Michael Jackson kwanza ndo kwanza alikuwa anaanza. Kama mnawakumbuka wasanii kama James Brown, Elvis Presley, hawa ni watu ambao wali-emphasize sana Michael Jackson, ambapo Michael Jackson yeye kama yeye alikuwa anataka aiteke dunia nzima kimziki, ambapo yeye kama yeye alikuwa anatamani kuwa kama watu kama James Brown, kwamba watu hao ndio walikuwa wanadhani kwamba wamefikia mafanikio, lakini kipindi kile yeye ndo kama alikuwa ametoa albamu yake ya kwanza, na yeye kipindi hicho alikuwa anataka hawe na kama watu wa design kama hiyo. Kipindi hicho Michael Jackson alikuwa na jina Marekani nzima, lakini yeye malengo yake alikuwa anataka azishike jamii zote za wazungu na watu weusi. Kwa hiyo alikuwa atosheki na yale mafanikio aliyokuwa nayo ndani ya kipindi kifupi sana tu ambapo alianza muziki. Inabidi ifahamike kwamba mwaka huu, mwaka 1979, Michael Jackson aliona kama thamani ya kipaji chake inachukuliwa poa sana na jamii za wazungu, ambapo alitoswa na jarida alilotaka limweke katika cover story, likiwemo jarida Rolling Stone, ambapo alipokuwa na maombi hayo, lakini jarida hilo ama viongozi waliokuwa wakilitumikia hilo jarida walikuwa wanamchukulia poa sana Michael Jackson, kitendo ambacho akilimuumiza sana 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 akili. Hili lilipata kumuumiza sana Michael Jackson, ambapo kipindi hicho alikuwa ni kijana mdogo sana na mweusi aliyeaminiwa kuwa na kipaji kikubwa sana, lakini akikuweza kuthaminiwa na kupewa angalau tuzo kubwa sana licha ya kuwa na mauzo makubwa sana. Na hichi ndicho kipindi ambacho historia ya muziki wa dunia ilibadilishwa kabisa. Kabla ya hichi kipindi kutokea, wasanii weusi alikuwa ngoma zao ama vitu vyao walivyokuwa wanavifanya vilikuwa havionyeshwi sana kwenye redio na TV, ambazo zilizokuwa zinaonyeshwa zilikuwa ni content za wazungu tu kama MTV.
Ukiachana na hayo, pia ilikuwa ni ngumu sana mtu mweusi, majarida makubwa ya burudani na sanaa kiujumla kumweka mtu mweusi kwenye front page, wakiwa na madai ya kwamba mtu mweusi hauzi, yani mtu mweusi ukimweka kwenye front page, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha soko lao lirudi nyuma, yani hauzi. Hivyo basi ukiona kwenye jarida lolote ama kwenye cover la jarida kubwa la Kimarekani, ujue kuna mtu mweusi ambaye alishindikana kuzuia kipaji chake na umaarufu wake katika jamii zote za watu weusi huko Marekani. Hivyo kitu hicho kilitokea kubadilisha historia kabisa ya uwanja wa mziki wa burudani huko USA na dunia nzima kiujumla. Michael Jackson kipindi akiwa katika mchakato wa kutengeneza albamu yake nyingine ya Thriller, Michael Jackson aliingia chimbo akiwa na dhamira ya kwamba anataka waoneshe adabu wale wote ambao waliyemdharau, hao watu wote ambao wanadharau kipaji chake. Michael Jackson baada ya kurekodi album nzima alitokwa na machozi baada ya kutoridhishwa na vibao hivyo ambavyo alivirekodi katika albamu hiyo, ikapelekea Michael na Quincy Jones kuvifanyia remix vibao vyote ambavyo vilitokea katika albamu hiyo ya Thriller, ili kuhakikisha kwamba kitakachotoka kiwe ni kitu ambacho hakijawahi kutokea katika dunia nzima au katika tasnia nzima ya muziki. Mwezi Februari mwaka 1992 Michael Jackson alikuja Tanzania, alishuka katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na alipokelewa na waziri wa mambo ya nje wakati huo. Na alipandishwa kwenye gari aina ya Benz na kwenda Kilimanjaro Hotel. Baadaye alikutana na Rais Mwinyi, ambapo kipindi hicho Rais Mwinyi ndo alikuwa madarakani kama rais wa Tanzania. Ifahamike ya kwamba kuna stori zilizozuka mtaani kwamba baada ya kufika huku Michael Jackson alirudi baada ya kutoridhishwa na mazingira, lakini stori hiyo sio kweli na kubainisha kwamba kipindi hicho alirudi kwa sababu ya kwamba kilichotokea ni kwamba alishindwa kwenda Ngorongoro alipokuwa anatamani kwenda kwa sababu ya kwamba ndege yake iliyobeba abiria takriban 60 isingeruhusiwa kutua mbugani, hivyo aliondoka bila kufika Ngorongoro. Lakini alifanikishwa kufika Sinza kwenye kituo cha watoto wenye mtindi wa ubongo. Na kipindi hicho Michael Jackson alifanikiwa kurudi akiwa na sinema, ambapo aliondoka na mikanda kama 10 hivi, hivyo akiwa na maana kwamba ataenda angalia akiwa kwao. Ambapo ijulikane ya kwamba kwa sasa ni miaka mingi sana imepita aliyekuwa nguli wa muziki wa pop hapa duniani Michael Jackson alipopoteza maisha kwa mshtuko wa moyo, ndivyo inavyosadikika. Hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa wadau wa muziki duniani na familia yake kiujumla, huku akiwa ameacha watoto watatu watambulikana kwa majina Prince, Paris na Blanket. Kipindi anapoteza maisha, ambapo kijana wake wa kwanza ajulikanaye kwa jina la Prince alikuwa na umri mdogo sana tu wa miaka kama 12, akiwa ni wa kwanza kuzaliwa. Aliyefuatiwa ni Paris ambapo alikuwa ni wa pili kuzaliwa, ambapo aliachwa akiwa na umri wa miaka 11 na Blanket alikuwa na umri wa miaka 7. Ambapo Prince na Paris walikuwa ni wakubwa kidogo, ambapo walikuwa na uwezo wa kuelewa nini kinachoendelea katika maisha na mazingira yanayozunguka kiujumla. Ambapo Prince alikuwa na umri kwa sasa ana umri kama wa takriban miaka 25 na Paris ana miaka kama 19 na Blanket kwa sasa ana umri wa miaka kama 15 hivi. Mbali na utajiri ambao waliachiwa na baba yao, lakini wao kama wao wanahakikisha kwamba wanaendeleza jina la baba hao aliyojulikana kwa jina la Michael Jackson katika maisha yao na kila siku na baadaye hata siku zinazoendelea, ambapo wanadai ya kwamba jina la baba yao hawataki lipotee ulimwenguni. Prince Jackson ambaye ndio mtoto wa kwanza wa marehemu Michael Jackson, yeye alivyoulizwa na baba yake kipindi yuko hai, yeye alisema anatamani kuwa mwanamuziki mkubwa kuzidi hata yeye alivyokuwa, lakini yeye alinena kwamba yeye anataka aende shule ili baadaye aweze kuwa producer mkubwa sana wa ngoma tofauti hapa ulimwenguni. Na ambapo kwa sasa Paris ama Prince yeye ni producer na mwongozaji wa video. Prince ni producer wa video kama alivyonena kwamba yeye anataka aende shule ili siku za baadaye aje kuwa mfalme wa muziki, yani hawezi kuiteka dunia na soko ya kimuziki ujumla, kwa kuwa yeye atakuwa na taaluma nzuri sana katika masuala ya kimuziki. Na Paris ambaye yeye ndiye mtoto wa kike wa marehemu Michael Jackson, Yeye aliamini kufanya filamu na mitindo ndicho kitu kitakachomfanya awe na jina kubwa na kuendeleza kufanya ama kueneza jina la babake. Lakini akaona aende mbali zaidi na kuamua kuchora tattoo mwili mzima na picha za baba yake pamoja na baadhi ya ujumbe aloachia. Paris alienda mbali zaidi na kunena kwamba kuna watu wanasema kwamba baba yangu alikuwa ni mfalme wa muziki wa pop, lakini kwa upande wangu naweza kusema kwamba alikuwa ni mfalme wa moyo wangu. Hii inaonyesha kwamba jinsi gani yeye Paris alikuwa na mapenzi ya dhati kwa babake. Ambapo mtoto huyu ajulikanaye kwa jina la Prince, yeye ana tatizo la kuvuta sigara. Hili lilisababishwa na kwamba yeye alikuwa anapenda sana kukaa na watoto wa kiume, yaani watoto wa kiume kwake yeye ndio ilikuwa kampani yake, ambapo kwa sasa ameshauriwa sana kuacha kutumia sigara, lakini yeye kwa kinywa chake alinena kwamba hawezi kuacha sigara, kwani yeye anahisi akiacha kuvuta sigara ataweza kupata hata matatizo, kwani amekuwa ni mazoea yake kwa muda mrefu sana. Ambapo Blacket, ambapo yeye ndiye mtoto wa mwisho katika familia hiyo ya marehemu Michael Jackson, ambapo hajulikani mama yake ni nani kwa kuwa inadaiwa alipatikana kwa kupandikizwa, yani surrogate. Ambapo mtoto huyu ajulikanaye kwa jina la Blacket, yeye alitamani sana kufanya mziki kama baba yake alivyokuwa, lakini yeye alijikuta kwamba yeye anaangukia katika mchezo wa ngumi, yani martial arts, ambapo yeye kwa upande wake aliamini kwamba akifanya hivyo ataweza kupata jina kubwa sana na kuweza kulitangaza jina la babake ipasavyo. Pamoja na kutokea katika familia hiyo ya Michael Jackson, ambapo wao ni familia ya kimuziki kutokana na babu yao mzaa baba ama babu yao tena mzaa mama, lakini yeye anasema kwamba mbele za watu hana aibu sana, kwa hiyo hawezi kuimba au kufanya chochote mbele ya watu ambao hawafahamu, yaani kwa mtu ambaye hamfahamu anamuonea sana aibu. Hiyo kiufupi ndiyo familia ya Michael Jackson toka azaliwe mpaka alipoiaga dunia. Basi kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, nami nasema asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa kusikiliza makala hii. Ili uendelee kupata taarifa zetu, tafadhali usikose kusubscribe na kulike katika channel yetu pendwa. Asante.